Akizungumza na EATV saa moja, kamishina wa uhifadhi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi amesema sera na sheria iliyoanzisha eneo hilo kwa wakati ule ilikuwa na sababu maalum, lakini kwa sasa ni muhimu kufanya mabadiliko.
Mimi wanasema kwa uwazi kabisa, sera ya eneo mseto sio sera nzuri. Nadhani kulikuwa kuna sababu miaka hiyo iliyopita kulianzisha liwe eneo mseto, lakini sasa hivi kwa kweli hiyo structure naona kama imepitwa na wakati. Nikiri kwamba kwa kweli anayeumia zaidi kati ya uhifadhi, utalii na maendeleo ya jamii ni maendeleo ya jamii. Na utatuzi wake pekee nao uona mimi ni kubadilisha sera ya eneo mseto, ndio naiona mimi, na nadhani na haki ya kutoa mawazo yangu kwa wazi kabisa, na kama tutabadilisha hii dhana, kwa kweli kutakuwa na matatizo makubwa sana mbeleni.
Hata hivyo, pamoja na ongezeko la watu na shughuli zao ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, bado eneo hilo lipo hatarini kutokana na uwepo wa mimea vamizi ambayo huathiri maeneo ya malisho na uoto wa asili.
Mmea vamizi unapokuwa umejaa eneo fulani, wanyama nao huwa wanakosa ile lishe, kwa hiyo wanahama lile eneo. Lakini sasa hivi mtaona eneo ambalo limeshafanyiwa kazi tayari wanyamapori wameingia, na tunaona wildebeest ambao ni nyumbu wako eneo hili wamerudi. Kwa hiyo tunaona hizo ni faida na inatuongezea nguvu ya kutaka kuendelea kufanyia kazi kuondoa mimea vamizi.
Na hii mimea si kwamba ni geni, lakini sisi tunapoona kama wafugaji wa hapa inatuletea kidogo changamoto kwa wanyama wetu, maana ni mimea ambaye mizizi yake inakaaga sana kwenye udongo, alafu hainaga ile shina ya kwenda chini. Unakuta sasa mizizi yake inatambaa, inaingia sana kwenye udongo.
Kutoka Arusha, Doto Kadoshi, EATV saa moja.